Mdogo wa Dr. Chami. Huu msiba umetokea baada ya dokta kuugua muda mrefu sukari na baadaye ikapelekea figo zake kufeli, ndio kitu kimempelekea kifo. Na alikuwa yuko General Hospital na baadaye wakamrufaa kwenda Benjamin Mkapa ambako ilionekana kwamba ndiko anaweza akaenda akapata tiba mbadala ya pale General, kwa sababu alikuwa ameshindwa yani figo zake zilifeli. Kwa hiyo dokta amefariki, ameacha mjane na watoto 6. Taratibu za mazishi ziko hapa nyumbani kwake, tunaendelea na taratibu za mazishi, ila kusafirisha tumepanga kumsafirisha kuaga hapa nyumbani kwake siku ya Jumatatu kuanzia saa 5 na kuendelea. Baadaye tutafanya ibada, alafu tutamsafirisha kumpeleka Kibosho Manushi, mkoa wa Kilimanjaro, kwa ajili ya kwenda kumhifadhi kaka yetu.
Kweli kabisa tumepata majonzi makubwa sana kwa ndugu yetu Dr. Chami. Alikuwa anapendwa na watu kweli kweli, kutokana na jinsi alikuwa anawapa misaada mingi hapa, na yeye alikuwa anampenda kweli kweli. Kwa kweli ameacha pengo kubwa sana mpaka sasa hivi. Kweli hata kuongea hapa tunashona kigugumizi. Alikuwa yuko vizuri, alikuwa vizuri kweli kweli. Yaani sina cha kuongea mengi, nadhani mimi niishie hapo.
Baada ya shughuli zake za kazi akiwa nyumbani alikuwa anafanya nini dokta?
Kwa kweli shughuli zake zilikuwa kama hivi, miradi yake kama hivi unavyoona miradi yake hapo hivyo. Mimi nilikuwa kama mfanyakazi wake. Alikuwa na miradi mingi mingi tu kama unavyoona huko na kwingineko, na akitoka kazini anakaa na sisi, tunaongea naye vizuri kabisa. Kwa kweli ametuachia huzuni mkubwa.